Upande wa Nyanza mambo yamechemka. Upande wa Isiolo mambo yamechemka. Upande wa Kisii mambo yamechemka. So I want us just to start from Isiolo. Kumbuka William Ruto in Nyanza and Raila Amolo Odinga wana attend a burial ceremony ya Raila Amolo Odinga's bodyguard in Siaya. And in Isiolo, and pale mambo yamechemka wakati ambapo William Ruto anaomba kasisi aweze kumwombea ili aweze kuwa kiongozi mzuri hapa nchini Kenya. And the same same to Raila Amolo Odinga pia akaomba kasisi ama mtumishi wa Mungu aweze kuwaombea pale mbele ili aweze kufanya kazi na William Samoei Arap Ruto kwa njia ambayo ni sawa na iwe ni njia ya haki kwa Wakenya. But kabla tufikie hapo, jinsi ambavyo William Ruto amepokea kivumbi pia, nataka tuelekee upande wa Isiolo. Isiolo mambo yamechemka. You see guys, William Ruto decided to instruct this OCPD aweze kudemolish manyumba upande wa Isiolo County ya residents. Na hizi manyumba guys, ndiyo mahakama ishatoa declarations kwamba kuna uwezekano ya kubomoa hizi manyumba. But now wanafaa wafuate sheria. And pia wabomoe iwapo residents wa pale najua, then pia kama washatoanisha vitu vyao. But now ukweli wa mambo ni kwamba hao wana polisi wameaccompany pale na OCPD ili waanze kubomoa, na walikuwa tayari wanabomoa, and that's why unaona governor akatua pale. Governor wanted to slap OCPD. Sikiza
Unafikiri tunaweza ruhusu wewe kubomoa mali ya raia hapa ndani ukitumia askari? Unafikiri tunaweza kukuruhusu? Eh? Kairo, unafikiri tunaweza kukuruhusu wewe? Tunafikiri tunaweza kukuruhusu wewe ubomoe mali ya watu hapa? Hao? Hao? Unabomoa mali ya watu.
watu wangu. So hii kesi ni ngumu tena zaidi, na hapo ndo kulikuwa mwisho ya OCPD kuendelea kusupervise hizo nyumba zikibomolewa. So washatoanishwa pale. So hii itakuwa kesi ngumu because mahakama ishatoa uamuzi hizi nyumba zibomolewe, but now wana polisi wanaenda kubomoa bila residents wenyewe, wengine wamefungia vitu vyao kwa nyumba, wameenda kazini, and wao unakuja unataka kudemolish. Na hii yote ni kichwa ya William Samoei Arap Ruto na ni kichwa ya Murkomen. Unaona watu wangu, yesterday Murkomen alituambia kwamba William Ruto hawezi tishwa na play ambayo Butere Girls walikuwa wa perform in Nakuru, eti hawawezi tishwa na hiyo play.
I don't think William Ruto or any government official, President William Ruto or any government official, is going to be threatened by a play. Oh, no, of course not at all. I mean, I saw people saying, oh, the government is threatened by what? I mean, we have faced so many other political issues. We have faced more serious security issues as a country to be threatened by a play by young people.
So kama William Ruto hawezi tishwa na hiyo play, why is it that alitumanisha wanapolisi waende kudeny hawa watoto waweze kuperform? Why is it that alitumanisha wanapolisi kwenda kuarrest Cleophas Malala kama director wa hiyo play Echoes of War? So mambo yamechemuka tena zaidi, and I don't want you to swipe up this video. We are going to cover everything in this video. But kabla tuendelee, ensure guys umelike video. Guys, hii channel imekuwa tu ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moments tena naenda kuchukua kulike video, acha Mungu aweze kuonekana, akutetee na akupiganie saa hii ili uweze kuprosper ndani ya maisha yako. Wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys ensure mna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, William Ruto na Raila Amolo Odinga wana attend burial ceremony ya Raila Amolo Odinga's bodyguard pale Siaya. And guys, kuna hii kitu inajaribu kunichoma, lazima nikuambie. William Ruto yesterday alitumanisha close allies wake Waluke Walu, a member of parliament wa Bungoma County and a women representative wa pale Trans Nzoia. Aliwatumanisha upande wa Kisii kuzungumzia mambo ya housing projects ama housing levy. Bali na ukweli wa mambo ni kwamba hawa majamaa waliona pale kivumbi.
Sikiza.
Najua sometimes tunataka kuongea, kucommunicate through kids, which is not good. Wacha tuwache politics for politicians, wacha tuweke watoto wakue kwa nini. The reason I say I'm saying this, eh? Haya, okay, sawa sawa. So tuwache wafanye politics. Haya, sawa sawa. So mimi ninaongea kama mzazi. Na mimi kama mzazi niliona ya kuwa hii kukuwa kitu nzuri kwa sababu tulikuwa tunaweka watoto wetu kwa kitu ambayo hawako ndani. We can pass our message even through university students. Bado wanaweza enda kufanya acting na watapass the message ile ambayo mungependa ikuwe passed.
Komiti ya housing, maana ni kuleta maendeleo. Kama ni manyumba yaletwe hapa, kama ni hamutaki nyumba, okay, tutawaambia hamutaki nyumba. Hiyo mimi nitarudisha niseme hapa hamutaki nyumba. Hata mheshimiwa usilete wamesema hawataki, lakini tuwe watu wazuri wa jameni. Fikiria tu, mko na nyumba.
Wale ladies walikaa chini wakisema tusiingililie gavana wa Nakuru kwa sababu ako on maternity leave. Wako wapi? These people only do things for PR when it benefits them. But wakati wasichana wanapigwa tear gas ndio wafanye play, hawawezi ongea. Juu nani? Juu ya nini? Juu ni mtu wao anaaffectiwa. Si wangekuwa wamekama out here talking about it. You know, women for women. See, they did women for women na governor wa Nakuru, oh, association sijui of women in parliament, some shit like that. Saizi wako wapi? Wasichana wakipigwa tear gas. Where are they? Wasichana wakini kudhulumiwa na kuhujumiwa, hizo majina za Kiswahili wako wapi?
Because wao pia wako na feelings ya kwamba watoto wao waliweza kuwa denied. Waliamini ya kwamba watoto wao, Butere Girls pia ni watoto wao, waliweza kuwa denied why kuperform upande wa Nakuru. Na ndio unaona guys, even close allies wa William Samoei Arap Ruto wenyewe, watu kama kina Aaron Cheruiyot, they are now slamming police officers. And don't forget, police officers walikuwa wametumwa na William Ruto wakiwa wameinstructiwa na Interior CS Murkomen.
Ile maneno imeendelea pale kwa Butere Girls, in my opinion ni mambo rahisi na ni mambo ngumu pia. Ni rahisi kwa sababu kwa maono yangu wale wanafunzi wangekubaliwa tu wafanye ile play yao bila kushurutishwa ama kusumbuliwa na mtu yoyote. Lakini ya pili pia ni kwamba pengine polisi, mimi kwa maoni yangu, walienda overboard, walifanya zaidi ya vile inatakikana. Nafikiri wangeleta amani, na ningependa kuomba polisi wetu wa Kenya, anytime where there is a disagreement, can we learn to bring order without necessarily using tear gas? I think tear gas is not healthy even for wananchi wa kawaida. Na tear gas should be used saa ile imekuwa mwisho kabisa, ambaye maybe a rowdy crowd na watu wale ambao pengine they are not controlled. Lakini hii tabia ya polisi wetu, wakati wowote tu watu wakikuwa wengi wanarusha tear gas katikati ya wananchi, hiyo maneno inafaa iwachwe kabisa. Mimi sioni kama hiyo ni jambo mzuri because unajua tear gas pia iko na madhara ya afya. Ukiangalia wale wamekunywa tear gas mara mingi wanaumia hata kiafya. So we need to have a conversation as a country and better training for our police officers so that this thing of releasing tear gas anytime there is a gathering of people that are disagreeing becomes a thing of the past. Lazima pia tuwe nchi ambayo inafuata sheria. Sheria ya maneno ya mashule inasemekana ni mwalimu peke yake anafaa kukutana na wananchi na kuwafundisha. Wewe huwezi kuamka huko na utoke kwako nyumbani haujulikani umefanya nini na unajilazimisha kuingia kwa shule ati unataka kufundisha wanafunzi. Especially mwanasiasa kama mimi na Malala. Siwezi kuchukua naitwa nini? Siwezi kutoka kwangu na niingie kwa shule yoyote nianze kufundisha tu watoto wa taifa letu. Nafikiri we must also protect our education institutions from interference, especially by political actors. Mimi vile najua Malala ni mwanasiasa kama mimi, na mimi najua masomo yake. Yeye sio mwalimu. Kwa Kwa hivyo sijui ile maneno alikuwa ameenda kufanya pale ndani ya shule ilikuwa kazi gani? Na sana sana hii ni shule ya wasichana, tena wasichana watoto wadogo. Kwa hivyo tafadhali tukubalie shule zetu pia ziheshimiwe. Nafikiri mimi ningependa kuomba Ministry of Education. Mimi nasikia wale watoto walipewa nafasi lakini hawakuperform. Kama bado kuna chance wale wasichana wapewe nafasi wa perform ile play yao. Kama jana pengine walikuwa wamekasirika, wamesikia vibaya, trainer wao alikuwa ameshikwa, they should be granted another opportunity. They perform the play, they compete against other people. If they make it to the next level, well and good. Ikiishia hapo pia watakuwa wamejaribu kama wengine, kwa sababu we want a country that is nurtured on democracy and the freedom of speech, where people can express themselves without fear of any repercussion. The last thing ni wale wanaitwa political scavengers, ambaye kitu yoyote ikitokea kwa Kenya wanataka tu kulaumu rais. Nimemwona wale ule sijui kina Eugene Wamalwa, Kalonzo Wamunyoro. Sasa rais anaendesha nchi yako kule State House, maneno inatokea Nakuru, unataka kuuliza yeye. Very soon hata mtu atakuwa kwa nyumba yake, bibi yake akipata mimba anataka kulaumu mpaka rais. Hiyo ujinga akina Kalonzo watu waachie kabisa. Haiwezi kuwa ati kitu yoyote ikitokea kwa Kenya, hey, William Ruto. Those are political scavengers who don't have an agenda. That is why everything that happens in a country, even if you are the president of a country, sio wewe uko in charge ya everything. Kwanza, polisi under our constitution, police have independence. Wao wanafanya mambo yao peke yake. Read Article 249.
Unaona watu wangu, and the close allies wa William Ruto pia wakaendelea kusema kwamba kunaweza kuwa watu wanadhania William Ruto ndo anatumanisha watu kudeny play ikatae kuchezwa, ama anatumanisha wanapolisi kwenda kufanya nini, kuarrest Cleophas Malala. Unaona watu wangu, and watu pia wakumbuke ya kwamba Cleophas Malala ako na maadui upande wa Kakamega. Wanaweza kuwa ni wao ndo wanapiga vita Cleophas Malala na watu wanadhania ni William Samoei Arap Ruto.
Think, and I want to, I've told my party leader, people say si text. I've told him, ati simpigie simu, nimemwambia, but I also want to tell him through this media. Please, there are some people who are messing for you, because right now we are not saying that person has messed Butere. We are saying Ruto has stopped the play. Just get rid of these people. Me, that is my message. And also, if you think that what I'm saying is hogwash, I've told you this whole thing is local politics. Yeah? There are 90 MCAs in Kakamega, 90. 60 elected, 30 nominated. Ni kama wamepoteza sauti.
Hawako.
Hawako. I've told you, Khalwale speaks on everything under the sun.
Except this.
Except this one. He's so quiet. So you go and investigate.
What are you reading into that?
Go and investigate who is fighting Malala from a local perspective and who has the capacity to influence certain rogue agencies in government, and then come back and ask yourself, really, if you... Ruto was watching this thing like us. It's like, hey, wamefanya nini watu wa Butere?
Shocked.
And that's what I don't like about my party leader sometimes. It's like, come on, get rid of some people. Because in the end, come 2027, they will say, Ruto stopped Butere girls, Ruto conned people of diaspora jobs. And he didn't do these things. We have people who are doing these things.
Mimi nachukua fursa hii kwanza kabisa kushtumu askari wetu, haswa wale ambao walitia gas vijana wetu ama watoto wetu wa Butere Girls. Butere Girls, those are our champions of creative arts hapa Kakamega and also the national champions. It is unfair for the police kwenda kutumia nguvu na kutupia watoto wetu tear gas, and yet they are very innocent souls. Sisi kama viongozi, and me included, I want to condemn the police, especially those who are tear gassing our girls in Nakuru during the creative and the national cultural event, kwa sababu sisi kama viongozi we support watoto wetu wa shule za upili, tuna support watoto wetu wa shule za msingi kwa mambo ya sanaa. Na mimi kama gavana, I'm one of the champions of creative arts in this county. So I'll not sit back kuona vijana wetu, watoto wetu wakigandamizwa na polisi, and yet They're just trying to express their talent. So that is my position. Lazima tusaidiane and we support creative arts kwa shule zetu. Mambo ya CBC tunasema competence based curriculum. So if you are supporting CBC, we must also support in action by letting our young kids in high school to expose their talent kwa mambo ya creative arts.
How can you misuse the police officers to go and fight children, lobbing tear gas on the young people, young children, harmless children? Let me tell you, you will not fight with young people of this country. These people are so smart.